Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, Mwana Hasbidio ni tuko Dodoma, niko na moja kati ya watu ambao kiukweli kabisa hapa Dodoma ni gumzo, ni hatari, anavuta vijana wengi, anawaleta watu wengi sana kwenye timu ya Yanga. Leo kwa sababu tuko naye, naona na bonge la jezi Kaizer Chiefs. Kwanza kwa nini tumeanza na hiyo?
Hawa ni mapartner wetu.
Mapartner wetu ambao wanatupa nguvu pia Yanga.
Yes. Yes.
E bwana, unapoizungumzia Yanga kwanza kwa hapa Dodoma, watu wanaipa uzito gani?
Yanga kwa hapa Dodoma imekuwa na nafasi kubwa sana kwa vijana, wazee na watu wazima, I mean. Kwa hiyo ina nafasi kubwa sana katika mioyo yao, na ni kwa sababu pia inatembea na ile slogan. Unapozungumzia timu ya wananchi, lazima unagusa nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo na Dodoma kuna wananchi wa kutosha tu. Kwa hiyo
E bwana, kuna kale kamsemo nimekaona kwenye gari yetu.
Sisi tuna watu.
Sisi tuna watu.
Yes. Kwa hiyo hata Dodoma tuna watu.
Sio mchezo.
Si umeona?
Kumekuwa na mastaa wengi sana siku hizi, naona wamekuja Yanga. Yaani wamekuja Yanga. Unahisi kwa nini mwanzoni walikuwa wako Yanga lakini kuna baadhi ya watu walikaa huko, sasa hivi naona wote upepo unakuja.
Wewe unafikiri kwa nini tulisema sisi tuna watu? Kwa sababu hata kwao tuna watu wetu. Umenipata? Na moja tu tumetaka kuonyesha advertise tunapoelekea katika kilele hichi cha wiki ya mwananchi. Tumemvuta kwanza mmoja. Hali huyo ni mmoja, lakini wengine wako pale wa kutosha tu. Tumemvuta Manara na ni katika slogan yetu ya kusema sisi tuna watu. Kwa hiyo kuna wengine, kuna yule bidada pale, kuna yule bwana mkubwa pale, umeona eh?
Siniambie na wao pia wanaweza kavutia.
Tena unauliza. Kwa hiyo tunapozungumzia slogan yetu kwamba sisi tuna watu, tunamaanisha sio tu kufurahisha watu, au tunaposema sisi ni wananchi, tunamaanisha kwamba hata kule tuna wananchi wetu. Kwa hiyo tunaamua tu wakati gani mwananchi arudi. Umenipata?
Yaani mnawapa tu majira.
Yaani tunampa tu time, bwana we nenda kaongeze nani ujuzi nini, tukikuhitaji kama Manara rudi nyumbani.
Bwana.
Kwa hiyo hiyo ndo kawaida, sisi tuna watu.
Mna watu. Nimeona pia hata kwenye upande wa wasanii mna watu kiukweli, mna watu wengi mno.
Naam.
Hivi inapojitokeza tunaona kuna baadhi ya macelebrity, mfano Nandy juzi ameweza kuachia kile kivideo fulani hivi ambacho siku ya kesho itakuwa ni bara. Nadhani utakuwa umekitazama.
Naam, nimekitazama.
Inakupa picha gani kuona msanii mkubwa kama Nandy anatunga wimbo kama ule, anaingia gharama zake na bado anashuti na bado ni Yanga?
Kwanza ninarudi tu pale pale kwamba sisi tuna watu. Sema nyie mlikuwa hamwajui, lakini sisi tunawajua. Nyie mlikuwa mnawajua baadhi tu. Nadhani surprise ya msimu uliopita mliona Harmonize kaingia, ambaye wengine hawakujua kwamba ni sehemu ya Yanga. Lakini tuna mnayemfahamu Alikiba, umeona, ambao ni majina makubwa hapa katika nchi yetu. Tuna wakina Levi Kigosi, tuna wasanii wengi Wa kutosha yani.
ambao ni wa kutosha. Hivi linapojitokeza sasa kwenye swala la wasanii, kwa sababu ukija kuangalia kwenye industry ya muziki, wasanii mliowabeba ni wakubwa mno.
Ni kweli kabisa, tumebeba wasanii wakubwa sana hao mnaowafahamu, lakini kuna wengine ambao hamwafahamu, labda mliwaona upande wa pili, lakini itafika time tutawaambia rudi. Tukisema tu Diamond Platnumz, imefika wakati sasa njoo utumike kwa wananchi, hamna tatizo.
Ni mwananchi.
Sasa unauliza tena, sasa yule ni wa wapi?
Wale wanazibira ni mbona hii bana?
Tuna watu. Kwa hiyo tunapozungumzia hivyo kuna wengi watarudi. Umeona? Tuna mlembo pale tumemweka Mobeto ili tujaribu kupendezesha na upande wa pili, lakini ni mwananchi tutakapohitaji kwamba sasa imefika wakati rudi utumikie wananchi huku. Aha, tena unauliza.
Hivi kwa mfano tukija kuangalia uhalisia, nguvu ya wasanii imekuwa ni kubwa sana. Tuliona nguvu ya Harmonize kwenye siku ya wananchi ilikuwa ni kubwa sana. Kwa sasa hivi tutegemee kitu gani siku ya kesho? Kuna surprise gani ambazo unahisi ni lazima Mungu akijalia tu tunaweza tukaziona?
Kama ulivyosema, na mimi nakubaliana na wewe kwamba macelebrity wana nguvu sana katika jamii na ni watu ambao wanafuatiliwa mno. Kwa hiyo Kama ilivyokuwa nadhani mnakumbuka msimu uliopita wa wiki ya mwananchi, Harmonize amefanya kitu cha kuleta shida mtaani.
Ameleta gumzo.
Ameleta gumzo mtaani.
Mpaka Dodoma palikuwa pakariki.
Sasa tulipokuja wakati tunaandaa wiki ya mwananchi, tukaja kwanza na swala moja tu kwanza, kutangaza jina la mtu ambaye atakuja kusherehesha hiyo siku hiyo. Na sisi kawaida vigezo vyetu ni mwananchi. Tukasema
Hamna complication.
Hamna. Tukasema bwana, safari hii twende Kongo kwanza. Watu wachezeshwe kiliwanzeza wananchi. Kwa hiyo mambo ya selfie atakuwepo pale.
Mzee akasema sikosi.
Akasema akosi na kashatia timu. Ninavyokuambia sasa hivi kashaingia, tushampokea. Kwa hiyo hilo ni moja. Tunapozungumzia wananchi tunazungumzia wasanii wote. Wewe fuatilia wasanii wote wakubwa katika ile top 5 ni wananchi.
Yeah, sure.
Ni wananchi.
Bwana, kikweli nimejaribu kupiga mahesabu haraka haraka ulivyokuwa unaniambia, nikamwona Madi pale, nikaona tayari ameshaingia pale. Nikaenda haraka haraka kwenye upande wa uigizaji, Ray Kigosi ni mkubwa sana, nikamwona pale. Haraka haraka nikarudi kwenye Shilole.
Shishi baby.
Bwana, hebu mtamke kidogo.
Mambo kama hizo, Shishi baby, umeona eh? Mambo kama hayo. Kwa hiyo mavyakula manini manini, kwa Mkapa pale mbona?
Kwa hiyo mtu akishakuwa Yanga kwa kifupi ni kwamba hakuna njaa.
Hamna njaa, hamna njaa. Wewe ona, wewe muangalie Alikiba ana njaa gani? Umeona? King Kiba ukimwangalia ukisema bwana mimi nataka warembo, mheshimiwa DC wetu pale. Nikisema hivyo umeshaelewa, umeona?
Hakuna kupinga.
Tukija pembeni pembeni huko umeona, tukisema tunataka kufurahi kucheka, umeona kuna wasanii wetu wa kuchekesha pale, umeona? Kwa hiyo tuna watu.
Yeah.
Kwa hiyo yani ninapomaanisha tuna watu wa kutosha.
Hivi
Kitu kingine tunataka kuwaambia vijana ambao wako upande wa pili. Tunapozungumzia sisi tuna watu, upande wetu tuna watu ambao wana vision. Hawaendi tu, umeona,
Hawaswagwi.
Hawaswagwi, hawaongozwi tu kwamba sasa hivi wote wakasema hapana. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tuna watu ambao wanaitumikia timu yao. Umeona? Kama hivi wewe msikilize Manara, azungumzii sijui 700,000, azungumzii milioni, anasema hata bure nitafanya. Wewe unafikiri kwa nini? Kwa nini kule alikuwa anataka mawe? Wewe? Kwa hiyo unaelewa kabisa kule alikuwa yuko kwa ajili ya lakini sasa amekuja kutumikia wananchi, na wananchi wanasema ukitumikia madhabahu utakula vya madhabahuni.
Wanasema
Ukitumikia vya madhabahu utakula madhabahuni. Kwa hiyo akifanya kazi, sisi wananchi hatuna iana. Hatuna noma. Unakumbuka wakina Metacha walikuwa wanakula pale bukubuku mwekundu ngapi ngapi. Wananchi hawana iana. Kile walichonacho watakupa ili wewe ufurahi.
Maisha yaende.
Na yanaenda.
Yaani kwa kifupi ukishaingia pale umemaliza.
Umemaliza kila kitu.
Kuna watu ambao wanaweza kahisi kwamba kuna ugumu hivi kumvuta Diamond Platnumz na kumleta ungane na wenzake.
Hamna ugumu wote. Kama unataka kujua kuna ugumu wa kumvuta Diamond Platnumz, amuulize Manara alimvutaje, na Manara yuko wapi, atamvutaje?
Diamond kuna kitu alikiandika akasema kwamba mimi na wengine wengi ambao tumeingia kwenye ushabiki wa mpira mpaka wakaingia upande wa pili ni kwa sababu ya ushawishi wa Haji Manara. Hii kwako imekaa vipi?
Mimi ndio maana nakwambiaje tuna watu. Umeona eh? Wanasemaje ukimkamata mchungaji, kondoo umeshawapata. Kwa hiyo sisi tumemshika yule. Hakuna kinachoshindikana. Kama imewezekana kwa Haji, mimi naamini hakuna kinachoshindikana.
Ungepata ka nafasi kamoja hivi kakumshauri sasa, bwana kijana, nakushauri hivi, ungemshaurije?
Time imefika.
Time imefika. Yaani ni muda wetu.
Muda wetu. Sisi tuna watu na mmoja ya watu wetu ni wewe.
Si ni mtu pia? Si binadamu?
Wewe si mwananchi.
Lakini kubwa zaidi si ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi. Kwa hiyo time imefika mwanangu. Njoo tukinukishe huku mitaa ya Jangwani.
Bwana Hasbidio ni straight kutokea Dodoma. Niko na moja kati ya watu ambao of course najua mnajua kazi yake kuhakikisha kwamba vijana wanakuja. Sasa hivi nadhani kuwavuta watu kuja Yanga imekuwa kama kuteleza.
Ni kweli kabisa. Na hiyo ni kwa sababu tu tumeamua kubadilika kutoka kule tunaenda upande wa pili. Kwa maana nyingine imefikia wakati sasa tumesema tumeshatengeneza base msingi vizuri nini, sasa sisi tuna watu, njoeni tujenge nchi yetu.
Nimeona magari hapo nje, Mwanazibia angeyaona angeogopa ya kuelekea Dar es Salaam, ndugu yangu.
Namuona kuna gari hapo zimeshakuwa branded, umeona gari za kutosha. Tuna gari kama 9 zinazotoka Dodoma.
Nimeambiwa na mrembo wangu pale nje wakati tunapiga piga kabla interview, akaniambia Zbilion kuna magari 9.
Kuna Hizo ni gari za kutosha.
Hakuniongopea.
Na bado kuna matawi mengine tutaungana kuelekea Dar es Salaam. Kuna magari na ni matawi mengine yanatoa magari matatu, mengine mawili. Kwa hiyo tumejipanga.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.